Breaking news. Unajua kuna mambo nyingi, kuna story, historia mrefu ya AWOUR yenye mpaka wafuasi yake wengi hawajuangi huyu jamaa alianzia wapi akafikia wapi.
We, amkani, Mungu amenunua simu.
Maandishi ya Mungu Baba akiwaandikia manabii wakuu wa Bwana kwenye video.
This is mighty.
Hii ni kubwa.
He is writing.
Anaandika.
He's writing text.
Anaandika ujumbe.
Ngai rĩu rĩ, Ngai nĩ atuĩkire digital. Ĩ mũmbi wa igũrũ na thĩ.
Nĩ tũkuagwo wana rĩmwe.
Ndiũĩ kana nĩ iPhone akĩrĩ nayo kana arahũthĩra thimũ mũthemba ũrĩkũ. Ngai rĩu thikũ ici ona ti kũhoya.
Ngai ena thimũ.
Nĩ indo nĩ arachati.
Hena maprofeti meho. Nĩkana tũtikũmagweta gĩikaro-inĩ gĩkĩ.
E indo.
No nĩ ndona handũ.
Etagwo AWOUR.
Ndũkamũgweta. Atĩrĩrĩ Kamande.
Akĩrĩ ũraugire.
Atĩa?
Akĩrĩ na namba ya Ngai na mararia one on one.
Kwanza mararia na WhatsApp.
Ĩni Ngai e indo.
Eh?
E indo.
Ndarĩ ya indo.
Ndiũĩ kana arahũthĩra multi media.
Kĩrĩa prophet arageria gũtuonia nĩ atĩrĩrĩ, atĩ we na Ngai makoragwo hakwa haha.
Nginya thimũ.
Ĩ nginya na namba yake.
Kuna tu mtu amejipata tu akiwa kwa hiyo kanisa na ajui historia yake vizuri. Kwa sababu unajua AWOUR alikuanga a doctor. Kwanza is the best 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 doctor, wale ma research wa medicine wa dawa, the best in the world. Huyu AWOUR mwenye mnamuona hivyo. Na AWOUR is the only guy in this world. Wacha niwaambie sasa hii, kama mjapatana na hiyo video, mkienda muitafute mtaipata akiwa kijana sana, ndo alikuja kuongelea story. Is the only, na hiyo story mpaka ilichapishwanga mpaka kwa BBC mpaka kwa wapi. Is the only guy in the world, unaweza nipunguzia sauti. Is the only guy in the world mwenye alikujanga akadiscover dawa ya kutibu kansa. Kama mjoi jua hiyo story.
And say welcome in the name of Jesus Christ. Welcome to our studio.
Shalom.
Now, can you tell us what do you do about yourself? Are you a preacher? Are you a pastor? What are you?
Hallelujah. Thank you. Praise the Lord. It's such a great blessing. This is a mighty day in heaven and on earth that we can be able to talk about these things and that I can also share with you people what the Lord is saying to this country. Well, the Lord called me, and the time He called me to serve Him, I was out there living in the world as usual, as everybody, and I left this country, went to Israel to do my doctorate there. And when I finished, I was looking at issues of gene therapy, DNA technology, and advanced molecular science. This kind of science is used in drug design, drug discovery. And so that's what I was doing, and went started working in America, teaching in medical schools, teaching a lot of work on design, drug discovery. But I gave my life at that time to cancer research, to find the cure for cancer saratani. And so I was doing a lot of work in signal transduction, finding new drugs for cancer. I was finding a way of reducing toxicity. And then after that, I also switched. So I worked at the Cancer Institute of New Jersey and did a lot of work in surgical oncology. I became a specialist, a reference point for different surgeons, the breast and the melanoma. And then after that, I went into what you call aviation medicine, that kind of medicine, aerospace medicine, where I was so much interested in what happens when a pilot is taking medicine on Earth here. Let's say he's taking cardiovascular medicine. Then he goes into the cockpit of the plane and he has 400 people here in the plane. And that medicine, I know that what we prescribe in drug design and discovery, we also have what we call drug delivery. So what happens when it goes up there? We deliver drug down here based on your flow pattern, but when you go up there, it changes. So I wanted to know how to make it safer to fly for people. And then the Lord walked into my life at that time. And immediately he touched me with his left nail-pierced hand. And that changed my life completely. And it's a long testimony. He made follow-up visitations. One of them is the Ark of the Covenant, the New Covenant, and Moses was sitting here, Elijah on this side, and the prophet Daniel on the other side. And the Lord was sitting on his glory on the mercy seat. Then he said, now I have my four prophets here, and you're the fourth prophet. And my bed shook like that at 3:26 in the morning. And from that day on, I started knowing a lot of things that are going to happen in the future. So right now, I serve the Lord. That's how I call myself now, a servant of the living God.
Now, a very educated person like you and have studied so much like this and doing a very, very important job like this, what made you leave your very, very well-paid job to come and start preaching this gospel?
Hallelujah. Hallelujah. That's a very good question, my brother. And I want you to understand that when you are in the world, you cannot believe that you can leave those things, especially if you reach a certain level. But what made me leave was the fact that the Lord made repeated visitations, repeated visitations. I remember one of the mighty visitations I can share with you, when the Lord walked right into my house and he wrote Isaiah 43, verses 11 and 1 on the wall on two slabs. And at the same time, he started speaking to me by voice. Now, when he did such things, I began to understand that this is a very serious calling. Then he came back, showed me the glory on his hand, the left hand that touched me, put it by the door. I did not understand what that meant at that time. So much glory, I could not even look there, I fell down. Then he came back and lifted me from the master bedroom next to my office, the third bedroom, and left me there. Until now, I don't know what happened between when he lifted me and when he dropped me, when he put me there near the third bedroom. And I walked back to my master bedroom. And I began to understand that this is very serious. Then he started talking to me, showing me churches in the vision, church in Mexico, church in Argentina, in Canada, United States of America, a lot of churches in America, United States at that time, churches in Africa. And the right hand now was pointing at the churches saying, I want you to go pray for these people. Churches in Asia also. And he started showing me the things that are going to be happening to the earth.
Kama mjui juu hiyo story, na wenye wanajua watakuja hapo waelezee. So wakati huyu jamaa alikuwa amepata hiyo dawa na hakukuwa Kenya, si ati alikuwa anakaa hapa Kenya. Prophet AWOUR alikuwa anasomea majuu. So akasomea huko hivyo, jamaa amesoma, amekula kitabu vizuri, akakuwa anafanya nini, ma research za madawa. Hawa ndo wana invent, wanajua hii tukichanganya hii na hii inaunda Panadol inatibu ugonjwa fulani, hii na hii inatibu ugonjwa fulani. Na kwa hiyo research zao, AWOUR ndo alikujanga aka find out dawa yenye inapona nini, yenye inapona kansa. Na wakati hiyo ikakuwa anaindwa, anataka kutafutwa, anataka kuuawa. Unaona? Akakuwa akajua kuna plan imepangwa, wanataka kumuua na serikali ya huko nini ya wazungu ya US. Wakati walijua hivyo, jamaa akapotea kidogo. Kwanza ikafanya nikanga ni kama amepata accident. Wakati alikama up ati amerecover, akakuja akakama up ati amekufa akafufuka na God amemtuma nini? Amemtuma in a mission. Unaona? Na hapo ndo akakuja akaanza na zile stories zenye tumesikia akipiga.
Kenyans again after claiming that not only was he present when God created the 9 planets, but that they created them together.
We were creating these planets,
Na kusema kwamba tulikuwa tunaiumba hii sayari,
and then the Lord made me carry one planet and put it in its orbit properly.
alafu Bwana akanisababisha nibebe sayari moja na kuiweka katika njia yake vizuri.
And then, so he asked me to press it further on its axis.
Kisha
Zile story zenye amekuwa akielezea watu akisema ho yeye alikuwa pamoja na Mungu. Unajua nataka nikupeleke polepole nikujulishe saizi ni nini ina happen na nini inaendelea na imefikia wapi na what is the impact yenye italetwa na hii nini na hiyo interview yenye tumeiona pale TV47 iki expose the fake prophet AWOUR. Unaona the impact gani italeta, kama itamuaffect ama itafanya aje. So huyu jamaa akakujanga pale ndo akaanza kuelezea watu aje, akakuja akaelezea watu, oh, I was the one, nilikuwa na Yesu, nilikuwa na Mungu pale hivyo tukiumba dunia, hata Mungu akanipatianga sijui dunia planet moja nikaiplace into hit position. Mnakumbuka hiyo interview? Huyu jamaa amekuja akatupea tu story twingi yenye tujui ni ajaba, tujui ni ya nini, tujui ni ya nini, but all in all tunakuja kujua kwamba ati amekuja ikakuwa hizi miracle zake zote zenye people wameishi kumbelieve tangu hiyo enzi, tangu ma 20s watu wameishi kumwamini is a true prophet, anaponya viwete, anaponya nini, anaponya nini. Unaona, kuna wakati pia alikuja akasemanga ati wakati Danieli, mnakumbuka historia ya Danieli mwenye aliwekwa kwa tanuru la kwa deni la simba, katikati ya simba, anasema ati kati ya hao malaika wenye walikuwa pale, yeye alikuwa the one. Mnakumbuka akisemea hiyo story?
Ati akaona Danieli with sijui white hair hapa hivi.
Lion's den.
Na nakumbuka siku ambayo Bwana alinipeleka katika tundu la simba.
The Lord took me to the lion's den.
Bwana alinipeleka katika tundu la simba.
And I stood behind like this.
Na nikasimama nyuma namna hii.
And he made sure Daniel was facing away.
Na Daniel
Facing away. Seated, by the way, facing away.
alikuwa ameketi ameangalia upande ule.
And his hair on this side
Na nywele zake upande huu wa kushoto
was more gray, more gray, more whiter.
zilikuwa na weupe mwingi, weupe mwingi zaidi.
On this side was more gray.
Katika upande huu wa kushoto ilikuwa na weupe mwingi mvi.
And the lions were there.
Na simba walikuwa pale.
The Lord took me there.
Bwana alinipeleka huko.
But
Huyu jamaa amekuja akasema story nyingi, akajielezea story nyingi kuonekana kwamba yeye ni Mungu. Na kuna wakati hata kuna jamaa alipiganga finjo kwa mkutano yake akiwa Nakuru. Akalaaningi huyo mtu akamwambia hautaingia kwa ufalme wa mbinguni mimi nikiwa sitakubali uingie. Ati yeye ndo atamzuia kwa sababu yeye ndo atakuwa pale akiruhusu watu wanaingia, watu wanatoka, watu wanaingia, watu wanatoka.
During a recent service, he stunned worshippers by saying he has the power to deny them entry into heaven.
Nani amepiga hiyo vigelegele? Ni wewe? Okay, I bless you eternally, but your sister fell into sin, right? She is not. She disobeyed me, so she cannot enter the kingdom of my God. You know that. The messenger with a golden key, a messenger of this caliber,
Mjumbe wa kiwango hiki,
you know that you cannot contest him and then want to enter. You know, even if you're...
unajua kwamba huwezi ukampinga.
Unaona? Yaani kuna vitu nyingi alikuwa anaongea but watu hawakuwa wana understand wakati hiyo ni nini hii anasema. Na mpaka wafuasi yake tunajua ilikuwa anaabudiwanga akiambiwa Lord, wanaosha mabarabara anapitia Lord, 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 Lord. But hii yote wacha niwaambie, the truth is AWOUR alikuwa anajificha kuuawa kwa sababu is the only guy alikuwa amepata dawa ya kuponya nini? Ya kuponya kansa. Unaona? Huyu jamaa anajua dawa ya kuponya kansa, hata venye mnamuona hivyo amekaa hivyo, anajua kila kitu na anajua the moment atakuja watu watakuja wajue ati ako normal, huyu mtu anakuanga sawa, si ati amekuwa inaitwa nini? Wale ule mtu anakujanga, kuna kajina wanapewanga mtu, ule mtu unakuja unajificha kitu yenye hakuna. Unaona kama ule jamaa wa Western ule
Kama yani ako delusional kama Jehovah Wanyonyi.
Delusional hivyo kama Jehova Wanyonyi, Yesu wa Tongareni mwenye alikuwa anaelezea huo, sijui alikuwa Yesu nini nini akaenda, yani kitu kama hiyo.
Alienda the daughters of Inakaa.
Huyo mtu ukimpima unaona akili ako sawa, si chizi, but yeye mwenyewe amejificha kitu fulani yenye ajielewi, amejicreatia kitu fulani kama zile za wase wa jaba, unaona? So hapo ndio ilifikisha huyu AWOUR, unaona?
AWOUR also recently sent the internet into a frenzy after he alleged that he was the only one who knew how the trumpet will sound in the end days.
He that speaks with you here,
Yeye anayezungumza nanyi hapa
he has heard every word
amesikia kila neno
that the archangel will say on that day.
ambalo malaika mkuu atalisema katika hiyo siku.
Even the trumpet of God,
Hata tarumbeta ya Bwana
And he indeed did demonstrate how the Lord's trumpet will sound.
for the first time,
nitaiwasilisha kwa mara ya kwanza.
the trumpet will sound in the sky
Tarumbeta italia katika anga namna hii.
like this. That is how the trumpet will sound.
Hivyo ndivyo tarumbeta itakavyolia.
Now, for the first time, I've released it.
Akaanza kuombea watu, akaanza kuombea watu. Kitu imekuja kustua watu ni story ati amekumbe hivi vitu zote alikuwa na create story. Kwanza huyu mzee sijui anaitwa nani huyu, anatoka pale, anatoka huko nini Naivasha. Mwenye ati alienda akapimwa kwa hospitali, hospitali, hospitali. So wamekuja wakachunguza wakapata hizo hospitali zote hakuna rekodi yote waliwahi keep. Na this guy in really life hakuwa HIV. Unaona? So imeleta impact nyingi na watu mpaka wakashindwa. Watu wengine wanapiga kelele wanasema oh, kanisa ya uongo ifungwe nini, lakini chenye imeshangaisha watu, kitu yenye imestua watu, Hakuna mfuasi wake hata mmoja. Unasikia hata mmoja. Welcome to BIGY TV. Kama huja subscribe, piga subscription pale, weka like, alafu weka maoni yako kwa comment section pale, na itakuwa pamoja vizuri tena zaidi. Kama ndio umefika mara ya kwanza, tafadhali naomba tu subscribe pale na God atakubless, maana nakwambianga hakuna mahali kwingine utapata vitu kama hii unapata hapa hivi. Hakuna mahali utaambiwa hizi story nakwambia hapa hivi. Hapa tu ndani ya BIGY TV ndio utapata. So subscribe, finya notification bell na itakuwa poa tu sana. Sasa unaona? So hii mambo yote imetokea, akaanikwa, akafanyiwa nini, akaexposiwa kila kitu. Lakini jamaa amekuja akasema aje?
In this world hakuna, there is no other prophet none than Dr. AWOUR.
I want to lay it very clean to you here today that right now, globally, as we speak, there is no prophet at all on the earth except the one talking to you now today.
The self-proclaimed prophet gave our crew money, which he said was not meant to manipulate this feature, but to bless the crew.
So Nani, you have blessed them with 20,000 each, right?
Yes, please.
Okay, yeah. So then you work kesho. Go and work. That is from the Lord to you, okay? Has nothing to do with the story, but just to bless you because of this. Okay? Yes.
The crew has, however, refunded the money.
Unaona? Amesema hivyo, yeye ndo the last prophet, yeye mwenyewe anaongea na Mungu. Kwanza kitu imebamba watu zaidi, ati yeye ako na namba ya simu ya Mungu, wanachatingi WhatsApp. Unaona? Mpaka anaonyeshana ma message pale venye wanachatingi na Mungu live kwa WhatsApp wakichat. Mpaka watu wanajiuliza, kwani ndio maana kumbe sometime unapatanga maybe yako ukweli Mungu ako na simu na si tujui, ndo unaomba Mungu maombi yako ifike, kumbe siku hizi alichange. Mungu alichange into new generation. So ako na simu ana chat nao na wafuasi wake wote wanamwamini tu, wanajua enyewe we cannot communicate with God bila kupitia nani? Bila kupitia AWOUR. Na ndio maana saizi hata baada ya watu wote kukuja kuongea, kukuja kuongea, kukuja kuongea, kukuja kuongea, wao wamestick pamoja wakisema aje, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni uongo. Those people wamelipwa kukuja kusambaza nini? Kusambaza vitu za uongo, kusambaza a wrong, yani ujumbe ya uongo, kuharibia nabii yao jina, kumharibia jina. Hao wamestick hapo, hao wamestick pale pale, hawabanduki. Hawabanduki kwa sababu hata wanasema this is the time now, dunia inaenda kuisha. Kwa sababu gani? Hata Yesu aligeukiwa, hata Yesu watu walimgeukia wakaanza kumsaliti watu wenyewe wenye walikuwa wamemsaidia, walikuwa wanasaidiwa. Lakini mimi kitu moja mimi naweza sema, na mimi huwa nasimama na ukweli na huwa natoanga idea yenye naona inaweza make sense. Kwa sababu huyu jamaa hajaanza jana kuponya. Huyu jamaa hajaponya hao watu tumeona hapo kadhaa wenye walikuwa fake. Huyu msee ameponya watu, tumeona akifanya miujiza kwa watu wengi wakisemekana wanapona. Wako wapi hao watu sasa? This is the time now unaweza come up mueleze watu ukweli. Sababu hii mwaka ni kama God ameamua ukweli naye isimame, ukweli ibaki ukweli na uovu ibaki uovu. So where is these people wenye kila mwezi kila wiki nasikianga sijui anakuanga na mkutano akiwaombea? Wakipona sijui ati viwete wanatembea, vipofu wanaona, wenye sijui nini nini nini. Hao watu wako wapi saizi? Wajitokeze sasa hivi, wa approach ma media, wa approach ma bloggers, watu waambie mimi ni huyu na huyu, nilikuwa mkutano ya tarehe fulani, tuna search tunakuona pale hivyo, tunakuja tunaona ulipona ama hukupona. Kwa sababu gani? Unajua kuna kitu lazima naye tu figure out. Tunaweza judge but hata Biblia yenyewe inasema tusijudge. Alafu kuna kitu kingine tena the Bible huwa inasema, na inafaa una mark that point kwamba mtu imani yako ndio huwa inakuponya. Mimi venye mnaniona hivi Biggy, naweza simama kabisa na nianze kuwaombea na nianze kuhubiri na nianze kuwapea dawa za kienyeji na mpone. Na dawa yenyewe kumbe ni managu, nachemsha pale managu, supu yake inakuwa kali kidogo, naongeza pale kanini kitu tu kadogo kanakuwa kali na kupea na unapona. Dawa yenye hata mimi mwenyewe najua hii si dawa, mimi ni mkora tu, gaidi ya kawaida. Lakini wewe juu unaniamini unaniponya. Najaribu kumaanisha nini? Unajua kuna hao watu maybe tunaweza kuwa tunabweka tunasema oh, huyu jamaa ameishi akiwa fake, akiwa fake, akiwa fake. Na pengine yeye mwenyewe anajua ukweli kuna mtu aliniamini na akapona. Na hata yeye mwenyewe pengine anajua yenyewe na kuanga mkora, lakini kuna watu walipona through. So where these people wenye ni legit? Wenye wanajua kabisa yenyewe tulienda pale tukiwa na shida na tukapona, wako wapi? Tusihukumu hapa, tusiingilie huyu jamaa asifungiwe kanisa, na kumbe sometime watu hapa nje wenye wanamwamini au wafuasi yake wenye wanamwamini, miujiza inawatendekea. Sababu gani? Hata hao watu wanaendanga kwa waganga, watu wenye wanaendanga kwa waganga, mganga anakuanga tu mkora wa kawaida. Kwa sababu huwezi niambia mganga anaitisha pesa nyingi na anaishi kwa nyumba ya unaingia na nyuma nyuma hata utoshei. Mtu anafaa yukuli, ukienda kwa mganga unaenda kwa mansion, unaenda unatolea viatu na huko kwa gate huko unatembelea kwa red carpet juu mtu ako na pesa. Kwa sababu gani? We unaenda pale, huyu jamaa Ni mkora, anakuambia tu wewe fulani ndo amekuroga nini nini, kwa sababu wewe na ujinga yako na imani yako unaamini kwamba ni hiyo ndio imefanyika, ndo situation yako iko hivyo, unajipata umemwamini na imefanyika. Na ndio unasikianga aje, even the Bible inasema yenyewe aje kwamba ulimi yako ina nguvu yako mwenyewe. That's why unasikianga hata kwa Bible kuna verse inasema aje, curse and blessing iko kwa nini? Kwa mdomo yako. Wewe mwenyewe ndio unaweza jilaani na at the same time wewe mwenyewe ndio unaweza jibariki. Unaona? Na yenye wewe unaamini hivyo ndio iko. Unaona? So hao watu kama kuna mtu alipona ajitokeze tu atuambie yenyewe, mimi nilikuwa legit, nilikuwa hivi na hivi, hata familia itajitokeza iseme ukweli huyu mtu alipona. Na kuna wale watu wenye walienda pale na wakukuwa pengine na imani na wakupona, kwa sababu wacha niwaambie kitu moja, si ati namtetea, si ati nasema ako sawa, unaona? Mi sisemi ako sawa ama sijui ako, lakini anaweza kuwa ako mbaya, but kuna wenye walipona. Kwa nini niseme hivyo guys? Kuna yule mtu hata wakati ya Yesu, Yesu alikuwa anatembea akifanya nini, akifanya nini, akifanya nini, but haimaanishi wakati ya Yesu watu wenye walikuwa wanaenda hiyo mkutano watu wote walipona. Kuna mtu hata alikuwa anaenda hapo tu ni mgonjwa, anaenda watu wamempeleka, familia imempeleka wakitarajia atapona, lakini kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa na imani haponi. Unaona? Sasa unaweza pata maybe hao wenye walikuwa waponi, wao wenye walikuwa waponi hawakuwa na imani. Yes, tukiweka kando historia ya script kwa sababu tujui maybe hata TV47 yenyewe ndio ilifanya mambo yao ikali. Unajua siku hizi mambo ni mengi Kenya. Mambo ni mengi Kenya nakwambia. Watu wako kazi, watu wako wera, unaona? Watu wako kazi hapa nje. Tuwezi jua ni kwa nini hii mambo yote imehappen hivi hivi. Unaweza pata zote tu ni script umeandikiwa hapa, si tubaki tukiumana kwa tukimuongelea kitrend. Unaona? Anyway guys, wafuasi wake ndo watakuja watuambie hapo kweli. Na watu kama ulipona legit jitokeze, ujue huyu prophet wenyu akoje. But mi kitu tu hapa nasisitiza, unajua imani ya mtu ndio inamponyanga. Hiyo tunajua kila kitu iko hivyo, si ndio? Hata tukiongea tuseme ni mbaya, tuseme nini, tuseme nini, tuseme nini, tuseme nini, but itabaki ukweli ni we mwenyewe ndio ulimwamini, we mwenyewe ndio ukaenda huko, we mwenyewe venye wewe unaamini hivyo ndio iko kwa hii dunia. Sawa sawa. Anyway guys, thank you so much manze for watching and supporting up hivi ndani ya BIGY TV. Kama huja subscribe, mpendo mtazamaji, Naomba kwa subscribe saa hii, saa hii, saa hii, mahali popote ulipo, kama ni morning, kama ni evening, kama ni night, subscribe na itakuwa poa sana. We are heading to, tumebakisha kidogo tufike ka 40. Si upige hapo subscribe, hata subscribe ndio useme hata wewe ulitufikisha 40 na itakuwa poa sana. In the meantime, may God bless you and keep you safe until the next time, hapa hivi ndani ya BIGY TV. Peace be with you. Bye bye guys. See you.